Ninajua pia umesema huku kwa mitandao. Swali langu la mwisho kwa dakika moja, uko na new play.
Niko na maneno mingi ya kusema, mbona unasema ya mwisho?
Maanake najua muda umenipa kidogo.
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Mbona una haraka?
Najua muda hilo ndilo swali langu la mwisho.
Yeah.
The new play umesema Who Killed
Amollo.
inahusisha nani na nini?
Nani aliua Amollo kwa Kiswahili?
Ehe.
Yeah. Inahusisha tu kwanza ni play ambayo iko na kitu inaitwa parallelism ama juxtaposition plotting. Hiyo inamaanisha kwamba tuko na plot ambayo iko literal, ambayo inasemekana kwamba iko vile ilikuwa maisha ya Amollo akiwa hai na vile alipigania vitu yake na mpaka vile alikufa. Na tuko na maneno maswali ngumu ngumu hapo ya kuuliza.
Hii inahusisha hayati Raila Odinga.
Amollo, tunaongelea Amollo vile alikuwa anaishi na vile alikufa. Tungependa kujua, umeona ule Salah, ule kijana ya Raila ule, anasema alikuwa na baba wakati wa mwisho. Unaona Winnie Odinga anasema alikuwa na baba wakati wa mwisho. Lakini wote hawasemi walikuwa na baba wapi. Raila alikufia Kenya ama alikufia India?
Maswali ambayo
Tunauliza maswali. Wewe Musalia Mudavadi ulitumwa kuleta mwili wa Raila kule India. Hata hukufungua casket kuangalia kama ulikuwa unabeba kitu. Tutauliza maswali, kwa nini walikataa tu view mwili ya Raila airport? Kwa sababu walijua kuwa na kitu hapo ndani. Kwa nini hawakupeleka mwili wa Raila?
Huo ndio mchezo wako.
Ngoja kidogo. Si sasa umeniuliza swali.
Najua muda umenikamilikia.
Tena we relax.
Muda umekwisha, Cleophas Malala.
Inafaa tujiulize maswali. Mbona wale watu wa karibu wa Raila hawakwenda kuchukua mwili wake? Mke wake Ida anasikia bwanake amekufa, yeye anakaa, hakuwa naye kwa hospitali, yeye anakaa kwa nyumba, anaenda kuletewa mwili wa bwanake. Inafaa tuulize kwa nini mwili wa Raila haukuenda hata kwa nyumba ya Raila Karen?
Ni maswali ambayo nitafuatilia.
Kitamaduni mpaka mwili wako uende kwa nyumba ambayo umekuwa ukiishi.
Ni maswali ambayo Cleophas Malala tutafuatilia katika labda huo mchezo wako.
So maswala haya na utapata kwamba wale watu ambao walihusika kwa kifo cha Raila walikuwa nataka hivyo, ndio walikuwa wanataka ODM ipasuke. So we are going tuenda kuangaza hao watu na kuwamulika na tuseme ni nani haswa.
Hauoni hili linaweza kuleta mgawanyiko?
No, lakini mimi ni dhana ambayo liko kwa kichwa yangu.
Asante sana DCP Deputy Party Leader kuzungumza nasi siku hii ya leo. Nitakutafuta kwa mengine, maanake hapa sio mwisho. Najua hii safari ni ndefu, tuna zaidi ya miezi kabla tuingie katika uchaguzi. Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Umeyasikia wanasiasa na siasa, maswali yamejibiwa. Siku nyingine tutapatana hapa saa 3. Victor Muyakane ataendeleza mjadala mwingine. Kwaheri kwa sasa.